Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Katika Mambo Mseto round ikiwa ni ya pili hapa, mtu wangu naburudika na miziki mikali ya kizazi kipya. KENRAZY is the name maze kwenye show, na leo katika Mambo Mseto ndo mgeni wangu pamoja na NG'ANG'ALITO. Hiyo kazi ambayo imetoka, kazi ya Mbilikimo Mkora, ni kazi ambayo imeweza kupata mafanikio makubwa sana kutokana na request kibao na kutokana na kwamba kile ambacho amekiimba kiutani utani ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba yani kinakufanya uweze kuburudika mbali na kucheka. So leo nipo naye NG'ANG'ALITO pamoja na KENRAZY kwenye show. Kuna kitu gani ambacho tutakuwa nasababisha yote utapata kujua. So karibuni kwanza, nitangulize kuwakaribisha. Karibuni.
Asante sana.
Je, ni KENRAZY kutoka siku za Makoma na Kobanga Butu na Moi, nimekuwa nanyi mpaka leo kama rungu na Moi. Wanatuangalia si tukitua kwa njia, tunawatuangilia, tunatufimbo here.
That's what's up. NG'ANG'ALITO.
Yeah. Ng'ang'alito baby. Na vile nasikia nikiimba najua unataka kunisikiza more and more.
Sauti moja tamu sana. Sasa ukicombine hizi sauti mbili, michano ya KENRAZY alafu ukicombine na sauti tamu ya NG'ANG'ALITO, unajua wazi kwamba kuna hit inahusika. Leo kilichowaleta kwenye Mambo Mseto kwa haraka haraka, kwanza kabla hajazungumza issues ambazo labda mngependa kuziweka kwa mafans wenu, ni kwamba kitu gani ambacho kimewaleta kwenye Mambo Mseto siku ya leo?
Tumekuja kudondosha ngoma mpya. Hit song, yani mimi nimekaa kama 6 months bila ngoma. NG'ANG'ALITO
Na mimi nikasema 6 years.
So tumerudi na naweza sema tu sasa hiyo weke tu hashtag nakupenda.
Hashtag nakupenda.
Yeah.
Okay.
Manake wimbo ni mkali.
Aha. Right, tutakuwa tunazungumzia ngoma yenyewe baadaye, lakini kwanza nani NG'ANG'ALITO umesema kwamba haujakuwepo kwa muda kama miaka 6. Ama ni utani?
No, ni utani tu.
Ningeshangaa sana kwa sababu najua kuna ngoma kadhaa ambazo zinakuhusu. So umekuwa kwenye pilika gani kabla hii?
Nimekuwa shughuli shughuli kiasi. Job, familia, biashara mbili hapa tatu hivi kiasi, ukulima pia. Mambo mengi tu.
Okay. Familia kwanza inaendeleaje?
Wako fiti, msichana amekuwa msoo. Miaka 5 jo. Hey.
Unazidi kuwa baba mzuri nyumbani.
Baba mzuri sana.
Umesema kwamba pia unafanya ukulima.
Yeah.
Ni vijana wachache sana ambao wanapenda hii issue ya ukulima. Lakini wewe ni kijana ambaye upo kwenye fani ya sanaa ya muziki na pia unafanya ukulima.
Ni kweli.
Unalima nini?
Tu mahindi tu. Si vitu mingi, mahindi, viazi, vitu watu wanaweza kula haraka. Na zitakaa sana kwa shamba.
Okay. Kwa hivyo uliamua kufanya mishe za biashara ya chakula kwa shamba lako binafsi ama ulikodi?
Nimetafuta shilingi kidogo.
Ukanunua shamba?
Niko na shamba Hapa na Nakuru.
Hapa hapa Nairobi ama?
Nakuru ndio nyumbani. Nairobi tulikuja kuona magari.
Shamba la mawe. Okay, kwa upande wako KENRAZY, umekuwa kwenye mishe gani?
Okay, mimi nasema actually venye contract yangu na Grandpa iliisha January. So watu pia wamekuwa wakianticipate KENRAZY atafanya nini, KENRAZY atatoa nini. Nilikuwa actually na plan kutoa ngoma yangu solo 4th August. But NG'ANG'ALITO tukakutana akatokea na idea kali. Yani wewe ukiona ni idea imefanya nikaachana kwanza na whatever nilikuwa nakuja nayo solo, ikabidi tukae chini tutoe kwanza. So naweza sema mi actually nilikuwa tu na take time ku get all my music right na videos na guarantee kuna ngoma kama ni 6. Huyo ameziona zote.
Hey, mbaya.
Inafaa kutokea from mimi this year.
Ngoma kama 6?
Yeah. Yeah.
Alright, so ulipotoka Grandpa Records ulijiunga na label gani?
Nimeacha kujiunga na malebo.
Anajiunganisha.
Ndafungua yangu, najiunganisha.
Nakuita malebo.
Uje kwa Yesu. Oh, sawa.
So naweza sema since pia strategy yangu ilikuwa ni vile mimi nilihit na Tichi kama ngoma yangu ya kwanza. Mimi ndio nilikuwa I think one of the few artists except pia Nonini alifanya na P-Unit. Mimi ndio nilikuwa na take time kufanya ngoma na wasanii unknown. So at least this year mtakuwa mnanisikia makolabo na wasanii tayari mnajua, of which ya kwanza tumefanya na NG'ANG'ALITO. Na at least for me itakuwa ni kama ni growth pia kwenye industry. Na si tu KENRAZY na mtu fulani kila saa mnasikia ni mtu mpya, unaona. So sasa hivi mtakuwa mnasikia collab na wasanii wanajulikana.
Okay.
Na pia apart from hiyo, yani nimejipanga style nyingine, nimekaa kuangalia life in a different way. Na inabidi wasanii Yani waangalie it's beyond tu kutoa ngoma na ichezwe.
Aha.
Ni upate mapato zaidi kutokana na hiyo mziki, ugrow kimaisha.
Aha. Yeah.
Unaona wasanii wa bongo wakitoa ngoma ya kwanza vitu wanasema, sina hata kiwanja, sina nyumba, sina gari.
Aha.
Lakini msanii wa Kenya akitoa ngoma ya kwanza anaimba airplay. Unaona?
Aha.
So as in inafaa tuangalie beyond. Ukiwa msanii unafaa kukua mtu akikuja kwa mahali huko ama lifestyle yako anasema wa nilikuwa na Razy.
Okay. Unajua ukisema kwamba au kanyagi kwenye lebo siku hizi, najua kwamba kila mtu anakuwa na question marks zinabaki. Kwa sababu ukiwa umetoka kwenye lebo fulani ambayo ulikuwa unafanya nao kazi, lazima kuna interest fulani na labda lebo fulani ungependa ama unafanya kazi zako. Tuseme sasa hivi unafanya kazi zako katika studio gani ama unalenga kufanya kazi kwenye studio gani?
O sasa hizi my main aim ni kuonyesha maproducer wa Kenya na madirector na wasanii that si tu kufungua magroup za WhatsApp ati wasanii tushikane, ati sijui tukutane wapi tulewe, as in ni action yani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So by mimi kuenda si work na specific producer, but kama hii ngoma ya kwanza tumefanya na Jill ambaye pia ni producer wa kwanza Grandpa ikianza tulianza na yeye huko fimbo ya kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo time no one believed in hata Grandpa Records, unaona.
Okay. Mhm. Mhm.
So the next song imefanywa na producer mwingine pia, hiyo itakuwa mtaisikia the other song.
Mhm.
Yani na try kuonyesha watu it's si serious hivyo sana.
Mhm.
Wasanii hukutana kwa ma meeting wanaenjoyana, wanacheka, but unapata juu huwezi niambia kina Frasha wako waitaka kufanya ngoma Grandpa, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Unaona, huwezi niambia kina Meja wako waitaka kufanya, unaona. So as in naweza sema tu ni na try kushow wasee it's bigger than what Kenyans think, kwa sababu nimeona wasanii wengi wakubwa kina Kofi wanasema wanajua tu athletics za Kenya na venye muziki yetu imeshika yani.
Mhm. Okay. Mm. Na haipendezi.
Na ukiangalia poa kina Sauti Sol, anyone mwenye upush brand as brand wanaenda mbali, but wale watu wanalia na majina za studio watabaki tu hapo.
Kweli ina. Mhm. Okay. Okay.
Yeah.
Life imekuwa labda ngumu nje ya kwa kama solo artist, msanii ambaye anafanya kazi bila kuwa kwenye uongozi wowote. Has it been difficult kwako wewe kufanya kazi nje ya Grandpa?
Naweza sema ijakuwa Kenya tu na feel ni, unajua Visita as a producer, as in nasema yeye ndio mtu tulikuwa tumezoeana na yeye sana yani in production wise, as in naweza record hata kama yuko akuja iguse, unaona.
Mhm. Mkono wake. Mm. Mm.
So as in hiyo tu ndio part, hiyo part ya production peke yake, as in Visita being mse anaongelelea, ndio na feel kuna kitu kidogo, lakini yeye unajua sasa itakuwa difficult mimi kurecord pale kama vitu zinaenda hivi, unaona.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
So naweza sema hiyo tu, but otherwise management wise niko na team yangu tayari, tunataka kuroll na tayari nimeonyesha everything.
Okay. Mhm. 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 Okay.
Hiyo 6 months yote tumekuwa tukistudy game, tumechora mpaka map, yani tunaenda kuchafua mbaya.
Mhm. Habari ndio hiyo mtu wangu. NG'ANG'ALITO pamoja na KENRAZY wana ujio ambao tutakuwa tunaugonga baadaye. Lakini sasa hivi DJ Flash anagonga mix ambazo unapenda. Kwenye SMS unaweza ukachangia tu kwa 22106. Una chochote cha kusema kwa KENRAZY na pamoja na NG'ANG'ALITO, unaweza ukasema pia. Baadaye nitakuwa nafungua line za simu, but kwanza DJ Flash anahusika. Ila kwa sasa hashtag nakupenda ndio wimbo ambao unaozungumziwa hapa na NG'ANG'ALITO pamoja na KENRAZY. So hii project ya Nakupenda ni project ambayo labda idea ilitokana na nini na nani alikuja na idea?
Mimi ndio nilikam na idea. Nilikuwa nimetembelea Jill kiasi.
Mhm.
Ni ile mnakaa kwa studio unaangalia unaona, buda, niko na melody hapa.
Mhm.
Hebu unda hii beat inakaa hivi.
Mhm.
Jamaa akajenga, akajenga, akajenga.
Mhm.
Instrumento ikakuwa sawa.
Mhm.
So nikafikiria Jill, nipe dakika 2 hapa, nifike hapa nje na kama.
Aha.
Nikatoka nje kurudi, nikamwambia nipe hiyo headphones.
Aha.
Kadunga.
Aha.
Mimi kawaida yangu siandika hii nyimbo.
Aha.
So nikaangusha, siandike nyimbo.
Oh, wewe uandike.
So nikadunga headphone, microphone ndio hii hapa. Nikadunga wimbo verse 1, chorus. Nikafikia verse 2, Jill akaniambia bana, hii verse 2 ina sound kuna jamaa anaweza angusha ngoma.
Aha.
Nikamwambia, nani? KENRAZY. Nikamwambia we. Wacha tufanye hivi, mpigie.
Aha.
Rezi ni aje? Kwanza mimi ndio nilimpigia. Rezi ni aje? Usifanye hivi. Kuna ngoma nimeunda.
Mm.
Rezi naye anacheza ngumu.
Aka
Hapana, anacheza ngumu.
Lazima.
Naambia okay sawa. Basi fanya hivi Ng'ang'a, we tu nisikize wimbo kwanza ndio tujue ni aje.
Aha.
Nikamwambia sawa, Jill. Kamtumia wimbo.
Kwa WhatsApp.
Yeah.
Mimi nikamaliza nikaenda home.
Aha.
Sasa after ni siku 2 ndio jamaa anipigia, buda.
Yeah.
Wazee nimesikia hiyo ngoma inaweza. Wewe wacha mimi nifike studio alafu tutajua ni aje. Na mimi nikasahau.
Aha.
So nafika siku nyingine nikasema Jill, wewe kwani Rezi aliendaje?
Ambia wewe fika hapa usikie mambo. Mimi naingia studio. Ayayaya. Huyu kijana kusema kweli sisi na msifu ako sawa. Na ni very creative.
Ana very creative.
Ukisikiza mstari ako true, ako true.
Aha. Okay. So, kwa nini ulikuwa una play hard to get, KenRazy?
So wimbo ukakuwa hivyo.
As unajua lazima ningemletea hizo kidogo ndio tuone kama ata give up ama lakini actually sikuwa nimeisikia. Alafu unajua huwezi kubali tu kama hujasikia idea inakaaje na project inakaaje, but nikasikia na nikaona since imekuwa while, the best part ya kutouch watu ni roho.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Yani unajua tumekuwa tukitoa mangoma tunaongelesha madem vihash, Round hijo NG'ANG'ALITO anampeleka kila mahali Java nini nini.
Mm. Yeah.
Mimi naingia verse 2 nasema haitaishia hapo, vacation north mpaka South Africa juu napende
Unapendeza.
Hey.
hata wanieke video ya snura ya chura bado macho yangu kwako wewe ndo unaongelesha.
Hey. Hey.
So ni ngoma tumeimbia tu madem, maboy pia wataitumia kudedicate to madem.
Uh-huh.
As in ni ngoma mimi nilifeel itatouch wasee sana kushinda. Oh, actually plan yangu ilikuwa turudi na ile tum, du, tu, watu waruke, watu wa nini, lakini nikaona ni idea poa, but kwa beat hata nikakuja tuka brainstorm na Jill on some stuff, utasikia bado inamzuka even though ni ngoma ya kimapenzi.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu verse nimeleta tu urezi pale ndani na nikiweka zile intro zangu za kuogopesha, unajua.
Alright. Hatuhitaji kuandikia na mate wakati wino upo. Alright. So DJ Flash atakuwa anagonga hicho kitu. This is a brand new tune Nakupenda ambao unapata kuisikiliza katika mpango wa Mambo Mseto round ya 3. Naisikia ngoma inakugusa nafsi 100% mtu wangu, ni kazi ambayo imefanywa na NG'ANG'ALITO akiwa amemshirikisha KenRazy. Ni kazi ambayo kikweli yani imegusa watu wengi sana. Na mafans na cheki hapa, mafans tayari walikuwa wameshaanza comment na kuikubali ngoma. Kuna kina Rian Dar, kuna jamaa anajiita Jepkoeche Mpekuzi, kuna mwingine ni David Chege mazee, wanakufuatilia sana. Kama David Chege anasema yani huyu jamaa ni mshikaji wangu nampenda sana.
Nashukuru sana.
Alafu pia kuna mwingine hapa pia anaitwa Sharon, Kalitos pia anakufuatilia na Usta B. Ni watu ambao wanafuatilia sana show yako. So that's the song mazee, umeweza kuisikiliza. Najua kwamba NG'ANG'ALITO ana mawili matatu ya kuweza kukuambia kabla hajasepa.
Mazee, ningependa kusema thanks sana kwa kusupport KenRazy na NG'ANG'ALITO. Tuzidi hivyo hivyo, fuata wimbo, sukuma wimbo, wacha tujengane kama wanamuziki ama aje, na nawapenda sana sana.
That's what's up. All right.
Yeah.
Kwa upande wa KenRazy, kabla hujasema yako mawili matatu ya kusema bye, kuna fan mmoja alikuwa ameuliza, umemtaja Visita kwamba yani una miss mkono wake. Je, kuna uwezekano kwamba mkaenda mkafanya kazi pamoja?
Actually inawezekana, inawezekana sana.
Aha. Aha.
Ni vile tu within your time nimekuwa busy na kuset up hiyo plan yangu na the whole structure ya team, kwa sababu bila team unajua ni ngumu pia kusonga.
Mm. Mhm.
So hiyo time yote nimekuwa bila kutoa muziki, hiyo ndio tulikuwa tunafanya.
Aha.
Na sasa hii at least najua tunaweza patana alafu tushughulikie wano tu, kwa sababu tulikuwa hata na album nzima pamoja, unajua.
Mm. Aha.
Yeah.
Sasa hii album mnairusha kwa sababu umetoka ama itakuwaje? What will happen to the album? Kazi ambazo mmezifanya pamoja kama Shida Mbili.
Naweza sema itabidi nguvu ya mafans ni ngumu, hakuna mtu ataistop.
Aha.
Hakuna mtu atastop hiyo kutoka.
Aha.
Na najua pia Visita as venye si uongea, yani najua ako for it, but ni time tu ndio hatujui ni siku gani.
Yeah. Aha.
But so unaona kama mi tayari nisha plan the music zenye naenda kutoa hapo mbele.
Okay. Alright, kwa hivyo ikibidi itatoka. Isipobidi basi.
Yeah.
Alright. So tunapomalizia unaweza kuambiaje mafans?
Kwanza naweza sema DJ Flash hiyo ngoma ni kali sana. Okay, mtu akitaka kusikia hiyo, in case unataka kusikia tena na tena, kuna link hapo kwa bio yangu Instagram @KenRazyJipuka.
Narudia.
Ama NG'ANG'ALITO pia, NG'ANG'ALITO Music, music iko na Q mwisho. So unaweza ingia kwa Instagram uangalie bio yangu hapo juu, utapata the link ya hiyo ngoma. Alafu unaweza shoot pia video ukiimba your favorite part, upost, tuta repost tu, tuta as in kama imekubamba. Na nashukuru sana, naweza ambia wasee pia this year, yani at least mtapata representation ya Kenya from jamaa wenyu wa nguvu KenRazy na NG'ANG'ALITO. Yani tumeamua si hatutaki kukaa tu mtaani mzee.
Mia kwa mia.
Okay.
Kenya to the world.
Alright, Kenya to the world. Alright, so mtakuwa mnafanya projects zingine pamoja?
Yeah, lazima bwana. Huyu jamaa ni mkali.
Alright. Okay.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuja kwenye Mambo Mseto.
Nashukuru sana.
Nashukuru uwepo wenu umeweza kufanikisha show na pia mafans wameweza kuridhika kwa muziki ambao mmewapatia.
Tumeshukuru sana.